Alafu nikuombee roho ya hasira iondoke kwako. Sema uongo ama ni kweli?
Amina.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Kwa sababu una hasira nyingi sana. Umetokea wapi?
Nimetokea hapa Kilifi.
Kilifi wapi?
Sios.
Sio ni wapi? Eh?
Voda kubwa.
Hmm?
Voda.
Vodward. Oh, kule baharini kule. Ah. Sasa utaokoka usimame imara ama utaokoka tu alafu urudi nyuma?
Nitaondoka kusema.
Utaacha hasira ama utakubali kukaa na hasira?
Nitaacha.
Kweli? Sio unadanganya pasi.
Siwezi danganya.
Simama. Geuka hivi. Geuka hivi. Inua mikono juu. Ah, hapa kaa hapa hivi. Basi sio mgeuze jamani. Hivi. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha uniandike kitabu cha uzima.
Naokoka na mkataa shetani.
Naokoka namkataa shetani.
Umeolewa? Shida ni nini tumbo yako? Shida ni nini kwa tumbo yako? Wewe unatatizika na nini? Unatatizika na nini? Unanielewa kile nauliza? Shida ni nini kwa tumbo? Wewe inasema una nini, unaonaga nini kwa tumbo yako? Haoni chochote. Kuna shida gani na periods?
Kwanza kati Kwanza kati
Eh? Sasa nikikuuliza shida nini kwa tumbo yako, mbona useme? Nataka niingie mpaka huko ndio uelewe. Sina kata zenyewe. Kuna mtoto? Sio ndo unatafuta. Sasa nikikuuliza tumbo yako ina shida, useme hauna shida na shida iko. Sasa nitakuombea rehema za Mungu ziwe pamoja na wewe. Alafu kitu utafanya, umekaa miaka mingapi kwa hii ndoa? Na wewe kwa mawazo yako umekaa miezi mingapi kwa hiyo ndoa? Kwa mawazo yako umekaa miezi mingapi?
Mazoea.
Kwa hiyo ndoa. Hauna hesabu ya miezi. Kukaa ndo mmekaa mwaka mmoja, lakini mawazo si mwaka mmoja, kwa sababu akili yako haiko hapo tena. Kama nasema uongo? Nasema uongo, akili haiko hapo tena kwa matatizo yale unapitia. Ama nasema uongo? Hauko hapo kwa hiyo ndoa tena. Uko hapo kimwili, lakini kiakili hauko hapo. Ni nini unapitia mpaka unataka kutoka? Unaona afadhali hiyo ndoa isikae.
Siwezi.
Yale matatizo au yaelewi ni mingi ama ni mazito ama ni mabaya?
Naona pesa mingi ama iko lakini
Kwa nini hakuna kuelewana na mume wako? Mbona maswali ni mingi kwa sababu ya watoto? Haujui kile anakuulizaga?
sielewi, labda kama tatizo iko, lakini mimi
Ni sawa, nakuuliza mume wako ni nini huwa anatetanga kwa sababu ya watoto? Anatetea nini? Anatetea nini kwa sababu hapati mtoto? Ashaikuuliza? Ashaikuuliza? Akikuuliza kwa nini hupati mtoto, na akawa anauliza kwa sababu ni kama anaona umeweka yetwaje hizi tembe za kujifunika pills, anasema ni kama unazuia mimba kuingia, si ndio alikwambia hivyo? Sasa nakuuliza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tangu aanze kwa hivyo mawazo yako yalianza kutoka, unaona kama kwamba hautakaa kwa hii ndoa. Ndio maana nikakuuliza, kukaa umekaa mwaka mzima, lakini kuishi hujaishi mwaka mzima, akili zako zilitoka kitambo kwa sababu ya hayo maswali. Ama nasema uongo? Si unasema uongo ama ni kweli? Ni kweli. Sasa si urudi kwa nyumba yako, kwa sababu hii ni tatizo moja tu.
Ni nani alikuwa aolewe na huyo bwanako kabla ya hukumjua, lakini alikuwako, alikuwako. Manake kwa sababu kuna maneno hapa yamechora laini mpaka sasa kuna uchungu kwa huyu msichana, ndio maana alisema hutafaidika kwa hiyo ndoa. Unajua hivyo vitu, unajua hivyo vitu ama haujui? Sasa unajua, hujui, simjui, najua huko haijajua kwamba kuna maneno yamewekwa, lakini unajua kwamba kuna uchungu na huyu msichana.
Sikuwa najua.
Sasa kuna maneno alisema hautafaidika katika hii ndoa, na ndio maana akili zako zishaanza kutoka, uende urudi utengane. Sasa wewe ndio utaamua kukaa urudi katika hiyo ndoa, maana si kwamba walioana, walikuwa tu ni marafiki, lakini akakufuata wewe ndo akakuoa wewe. Kuna vitu viwili vilikuwa vimekosekana kwa huyu mama kupitia huyu mzee wako. Ya kwanza ilikuwa ni kama hamwamini, alikwambia hamwamini. Sasa akaona huyu simwamini, sioni kama atakuwa mke wangu. Na ya pili alikuwa ni mtu mkali sana, asisimame kuongea ongea sana, eh? Unamjua mtu wa kuongea sana,
Mimi sijaipata.
lakini unamjua wanasemaga domokaya ama wanasemaga nini? Asimunifundishe jamani, mtu wa kuongea sana ni domokaya ama nini? Kiherehere. Yaani hiyo hiyo domokaya pia, domo la kaya kaya. Sasa Mungu atakusaidia. Kitu utafanya, acha hasira, acha kuwaza kuondoka. Mimi nitakwambia Mungu atakusaidia, utapata mtoto, utapata mtoto, utapata mtoto wa kike. Huyo ndio ulitamani wa kike. Sasa huyo utapata huyo mtoto wa kike, utapata. Mimi nimekwambia utapata, amini Mungu. Utaona amebadilisha. Alikuwa amekasirika, sasa ameanza kusmile. Amesikia mtoto. Utapata mtoto wa kike, utazaa, utapata mtoto wa kike na atakuwa mweusi, atakuwa mweupe, atakuwa mweusi. Sinasema ya kweli? Amen. Atakuwa mweusi. Wewe enda uandike hata haya mambo. Andika siku zile utapata mtoto atakuwa mweusi, atakuwa mweupe. Atakuwa mweusi. Wala atakuwa maji ya kunde, atakuwa mweusi. Na damu yako ni nzito sana kwa sababu portion ya huyo mtoto nyingi itakuwa ni yako. Semeni amen. Sasa ndugu hata ameanza kuniambia niombee hata mimi damu yangu ni nzito. Acha mchezo. Pastor, Mungu akubariki. Sasa nasema hivi, kitu cha kwanza, deal na hizo roho za hasira, wewe unakataa kukasirika mapema, kwa sababu pia hiyo kitu inafanya mume wako hapendi. Ukikasirika hutaki kuongea, hapendi hiyo kitu. Kama nasema uongo? Na ukikasirika upendi kuongea, hata akakuuliza maswali inafanya na fimu vibaya. Sasa ukitaka kuharibu hiyo ndoa, endelea na hiyo tabia. Ukitaka kuiponya hiyo ndoa, vumilia. Mwanamke ni kuvumilia. Haleluya. Unakuwa kama kuna kitu kinaitwaga sabuni ya Castles. Unajua sabuni ya Castles? Kuna kastika kemebandikwaga pale. Hata uisugue vipi inaitwa kaje. Mnakufa na yeye mpaka inaisha, mpaka inavunjika kale karatasi ya kitoto. Kwa hivyo mwanamke ni Castles. Congratulations. Tazama mtoto wa kike. Kwa nini umetoka Kazo? Unataka kumuita Kazo? Unataka kumuita nani? Annabel. Nani atakuita Kazo? Bwanako jina Kazo limetokea wapi? Nani anaitwa Kazo kweli?
Kwetu.
Kwa kina bwana? Mamake anaitwa nani?
Sijamjua.
Mwaka mzima haujui bwanako mamake? Humjui? Hajakupeleka? Oh, sasa haumjui kwamba alikuwa anaitwa nani? Lakini si vizuri ile mnaongea kama story. We, hebu nani hapa hajui jina la mkwe wake? Nyosheni mkono. Tuwaombee neema mwende mkaulize maswali. Ni makosa. Nenda umuulize mamako alikuwa anaitwa nani. Umesikia? Alafu sasa Utawasikia kwa nini pasta amesema Kadzo. Umesikia? Enda umuulize tu, utasikia, lakini lazima uulize, sawa? Kwa hivyo hata babako umjui, hata yeye umjui babake, alikuwa anaitwa nani? Baya. Sasa mama ndio huko mjui, kwani alikufa kitambo mama? Eh, lakini muulizie, sawa? Matatizo haya. Lazima uwe na information ya mahali umezaliwa na mahali umeolewa. Kama hauna information, enda uulizie leo, jifunze kwa huyu, sawa? Hakikisha uulize hata great grandparents wako wanaitwa nani, ili mtoto asipatiwe jina ambaye hujui unatokea wapi. Sasa utapona hiyo mambo ya hii kitu ilianza wakati ulipoolewa, hiyo mambo ya damu kwamba ulipokuwa msichana ulikuwa unaishi vizuri, kama nasema uongo, lakini ulipoolewa ndio hiyo shida ilianza. Ni kwa sababu ya huyu msichana kwa olewe, lakini unaona, kwa mfano ukoko uolewe mahali ama ukoko umeolewa mahali na kuna mtu akoko anataka huyo mtu, ni vizuri kuombea hiyo kitu, kwa sababu kuna maneno huwa yanatamkwaga, kuna maneno yanatamkwaga. Sasa ni vizuri kuombea, but wewe hukujua, but tutayafuta hiyo pembe haitafanya kazi. Utapata mtoto mwaka ujao, mwisho mwisho utakuwa kuna mtoto wa kike, sawa, mweusi. Narudia tena ndo ajue kabisa, Black beauty yani. Semeni amina kwa hapo. Si ni kweli tuseme mweusi na kitambo eh? Barikiwa dada yangu. Unaitwa nani? Jacqueline. May God deliver you and may God favor you. Jacqueline atabarikiwa na mtoto.